Amka salama. Leo nimejikuta tu na kukumbuka baba Dingi. Leo nimekuja kwako, japo sikutokea hata kwenye msiba wako. Stori ni nyingi juu ya kifo chako, na mama nalalamika havimtoshi viatu vyako. Nimeamini kweli kikulacho kinguoni mwako, na wale wafuasi wako hawapo upande wako. Ile benki uliojenga kwako siku hizi imekuwa baa, watu wanakunywa bia na hakuna anayeshangaa. Kile kiwanja cha ndege sijui ungejenga tu cha mpira, hakuna ndege inayotua labda kasuku na njiwa. Ule mwacha mwenezi sio mwenezi tena, ana shule ya uongozi kifupi wamemtema, naye kawa kama mpinzani kutwa mama anamsema. Dingi, huku ni salama, ila timu yako inatia huruma.
We baba we, we baba we, baba, baba, we baba we, we baba.
Dingi, najua hakunipenda sababu ya itikadi zangu, misimamo yangu na maamuzi yangu. Ndio maana leo kuongea na wewe wanashangaa walimwengu. Hata mama sijui kama ananipenda kaa wenzangu. Washikaji zako wa machinga huku hali ni tete, wanafukuzwa mitaani sijui nani awatete. Wana mikopo wanasomesha hata sijui wataishije, na zile 20 zao mlichukua ili iweje? Kipenzi chako saba kala mvua 30 jela, ila mwanao konda bado yupo ulayani hala, na mama napambana kutulinda na maradhi. Watu wanachanja na nasisitiza tuendelee na kazi, ila kwa taarifa hii najua haitokushtua. Freeman anasota mabusu anasubiri kuhukumiwa. Dingi, mambo ni mengi, muda ni mchache, endelea kupumzika mzee, nisikuchoshe. Ulale.